Today we are in beach. We did some exercise of voices to put our voices very well, and actually everything was excellent. So I believe that everything is being all right. They train us very well. The deliverance as usual, as always that we did to the music in the studio. And there is difference between live and doing some vocals in beach. As you see, the area is so open, and so we are very enjoyed together. This is what we get for today. Yeah.
Bwana ndiye ngome na wokovu wangu. Yeah. Oh, yeah.
They are very professional. They know what they do. I have nothing to add more than to thank them for what they direct us, the directors, the managers, and all management that we have to thank them. Boncena, Got Talent, kipaji changu, utajiri wangu.
Mazoezi ya leo tumefanya kwa uhuru sana kwa sababu tumefanya beach, tofauti na studio, kwa sababu beach tumefanya mazoezi ya tumekimbia, tumeogelea, tumefanya mazoezi ya viungo, tumeimba kwa sauti. Umeona, kwa hiyo tumeenjoy, tumegain vitu vikubwa tofauti na kufanya mazoezi studio, kwa sababu tukifanya mazoezi studio tunakuwa tunaimba tu, japo kuna vyombo, tofauti na beach. Beach hatuwezi kufanya mazoezi na vyombo. Maticha wetu wako vizuri, wako vizuri sana, tufundisha vizuri, lakini kitu ambacho ningependa niwaambie, wajaribu kutupa vitu ambavyo wao wamevificha, kwa sababu sisi tunataka tupate vitu ili tuendelee kuwa bora zaidi. Watupe vitu ambavyo wamevificha, tuweze kuvipata hivyo vitu, tuwe bora.
Nachokiamini smart sina migoroka hiyo, maisha yangu ya njugu mawe, nachojivunia ni kipaji,
Boncena Got Talent, kipaji changu, utajiri wangu.
Walimsema vibaya, walimchoma mkuki, kwa kuzani wamemshinda, sasa limekuwa jiwe kuu.
Siku ya leo imekuwa tofauti kidogo na siku nyingine kwa sababu tumeweza kupiga mazoezi vizuri kwa kutoa sauti zaidi. Tofauti na pale tunapokuwa tupo studio, kwa muda mwingi huwa tunajidanganya na vyombo vile. Kwa sababu vile huwezi ukauzia mbuzi kwenye gunia, lazima kwanza ujifue sehemu kisha uende sehemu husika pia, maana muziki ni hatua.
Upendo haupo.
Au tofauti wake sio mkubwa sana kwa sababu ukiangalia huku tunaimba kwa kutoa sauti zaidi. Awali kiufupi sina la kukosoa, yaani unavyozungumzia Boncena hiyo kitu kingine kabisa Tanzania hii. Mashabiki zangu wasubirie kitu kizuri kutokana na maandalizi ninayofanya na imani sitoacha njia panda.
Punda mbeba mizigo.
Tajiri wangu, kipaji changu, ushindi kwa pamoja, tuimbe kwa pamoja.
Tuimbe kwa pamoja.
Siku ya leo tumekuja kufanya mazoezi beach, tofauti na studio. Tumekuja huku ili tuweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu studio tunajibana, lakini huku beach tumekuja kufanya mazoezi, tumefunguka zaidi. Kikweli mimi nimefurahi. Mashabiki zangu nawaambia mkae mkao wa kupokea vitu vizuri, kwa sababu tumejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo kaeni kupokea vitu vizuri kutoka kwetu.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Kiukweli walimu wapo vizuri vizuri. Ukiona tumekosea ni mapungufu yetu, lakini walimu wanajitahidi, wanafanya vizuri kwa kweli, wapo vizuri. Boncena Got Talent, kipaji changu, utajiri wangu.
Mazoezi ya leo kwa kweli yana tofauti kubwa sana.
My lover. Oh, oh.
Ukiwa studio huwezi kuimba kama ukiwa beach. Unajua beach unaweza kuimba kwa kujiachia, kuimba kwa nguvu zaidi na ukaweza kuingiza kitu. So ukiwa studio kuna vitu ambavyo hutoweza kuvifanya. Kwa kweli mazoezi ni mazuri sana. Wote nadhani tumeenjoy mazoezi ya leo. Walimu wanatuelekeza vizuri na tunazingatia ambacho wanatuelekeza, na pia tutaomba wazidi kutuelekeza zaidi tuweze kujua zaidi. Mashabiki nitawaomba wakae mkao kwa sababu tumejiandaa vya kutosha, tuko kamili. So tutawaletea kitu kizuri sana, waendelee kutufuatilia. Boncena Got Talent, kipaji changu, utajiri wangu.
Kama mapenzi matamu minakula na kama mapenzi asali minaramba nawe.
Ni kwamba
Teacher ambao wanatufundisha studio ni kwamba studio tunafanya mazoezi ya kuimba, lakini pia na sisi tuna vitu pia vya kujiongeza. Ni kwamba tunaweza tukaja huku pia si wenyewe tukafanya mazoezi ya punch, ya kuimba. Ndo kitu ambacho sisi kama wasanii inabidi tukifanye, ndo jukumu letu. Kwa hiyo studio ni studio, lakini nje ya studio na pia kuna vitu na sisi inabidi tujiongeze sisi kama sisi.
Nilisamini uwepo wako.
Boncena Got Talent, ya kipaji ndo utajiri wangu. Ndugu Mtanzania, endelea kutufuatia ili na sisi tuzidi kufika mbali.
Angefurahi mama, mama yangu mama we.
Siku ya leo binafsi imekuwa ni nzuri kwa sababu tumefanya mazoezi nje na studio. Tumefanya mazoezi bila ya vyombo vya muziki.
Tuimbe kwa pamoja, Boncena Got Talent.
Utofauti wake, kule tunatumia vyombo, huku tunatumia uhalisia, yani ni mazoezi ya uhalisia. Kwanza tumekimbia, tumefanya mazoezi ya sauti. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vingi tulivyofanya, binafsi mimi nimeenjoy leo.
Nasema tabu kuibadilisha njaa, japo sina hela nami kwangu fula, naona noma kuchezea mshumaa.
Mazoezi ni yameenda vizuri, yameenda kwa muda, hakuna kilichoharibika.
Dawa za miti shamba mie na
Boncena Got Talent, kipaji changu ndio utajiri wangu.
Leo tupo Coco Beach, tuko tunafanya mazoezi. Mazoezi yetu yameanza toka asubuhi. Asubuhi tumefanya mazoezi ya viungo, pia toka muda huu hapa tulikuwa tunafanya mazoezi ya sauti.
Believe me, oh yeah, moyo wangu we unauchanganya, you take me so higher.
Haya mazoezi huku yanatufungua zaidi, tunatoa sauti kubwa zaidi ya tukiwa studio. Kwa hiyo haya mazoezi yanatusaidia zaidi kufanya vitu kwa uhuru, sauti haiwezi ikakwama. Studio unakuwa limited, unafuata vyombo vinataka nini, lakini huku tumekuja kwa ajili tu ya kufungua koo. Lakini ukiwa studio utaambiwa ufuate key, ufuate nini, kwa hiyo lazima uimbe kwa kufuata vyombo vinataka ufanye nini.
Nimevuna mtama na mahindi.
Boncena Got Talent, kipaji changu utajiri wangu.
Right, kama Mungu angetuma kwa mfano wa samaki, binadamu mnyama, hata wavuvi hawatupati.
Leo tumefanya mazoezi ya kuimba kwa mfano mama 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 mama. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni happy sana, tunafurahi sana na pia walimu wetu wametuelekeza vitu vingi sana kwa kweli. Mpaka sasa hivi tukiingia kwenye vyombo tunajua ni nini cha kufanya.
Ugali chumvi menyu yangu, kila siku maskini na Mungu.
Tofauti kati ya studio na kufanya mazoezi hivi kwa uwazi. Huku kwanza unajiachia, unakuwa huru, unajiamini, na pia ukienda studio unafanya kitu ambacho kiko bora zaidi. Nachoweza kusema kwamba Boncena Got Talent, kipaji changu utajiri wangu.
Tampendaje chokora.
Nimeenjoy sana, vizuri sana kuliko yale tulikuwa tumefanya kule. Inamaanisha huku tumejiachia sana tofauti na kule tuko tunafanya studio. Kwa kweli kwa leo tumeenjoy, tumefanya mazoezi ya pamoja, tumekimbia.
Literemke mama.
Kwa kweli walimu wetu wanajitahidi kwa kila jambo, yani
Ndo chanda yeye pete, sifa zote nazijua.
wanajitahidi sana, ila sisi tu tujitahidi kwa kile ambacho tunafundishwa na walimu wetu, tuongeze juhudi.
Maganja wetaliwanga yeye yushie sofa lockdown no my baby.
Boncena Got Talent, kipaji changu ndo utajiri wangu.
Huwezi jua ninachompatia.